Karibu mtabiri mkuu katika vipindi vyako, katika utabiri wako, uje ututabirie mambo mengi ili tuweze kuyatambua. Mambo mengi hatuyatambui, lakini wewe ndio mtabiri ambao unatambua mambo mengi. Tunaomba karibu sana uweze kututabiria utabiri wa leo. Karibu sana.
Haya, asanteni sana na karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Subscribe pale. Sasa leo mimi nataka nizungumze mada inayosema utabiri wa mpira. Jua kuhusu kutabiri mipira. Nimepokea simu sehemu nyingi mbalimbali, wanataka kujua kuhusu utabiri wa mpira. Sasa mimi nitaonyesha mfano tu, alafu nyie mtafanya nyinyi wenyewe huko. Mimi nitaonyesha mfano leo hapa, alafu mtafanya nyinyi wenyewe huko. Sasa katika majina yetu, jinsi Mungu alivyotuumba katika majina yetu haya, herufi zetu za kwanza ndio zenye nguvu kuliko herufi zote. Tunaelewana jamani? Herufi zetu za kwanza ndio herufi ambazo zenye nguvu kuliko herufi zote. Umeona? Na ndio maana mtu kwa mfano unaitwa Juma, watu watakuita J. Kwa mfano unaitwa Yusuf, watu watakuita Y. Kwa sababu herufi yako ya kwanza ndio ina nguvu katika maisha yako. Sawa? Na vile vile hata na vitu na timu na ligi, herufi za kwanza ndio zenye nguvu.
Sawa,
Sasa mimi nitakupeni tu ufafanuzi wa utabiri wa mpira, alafu nyinyi mtafanya wenyewe huko. Sasa kwa mfano mpira wa Simba na Al Masry, si ndio bwana? Simba na Al Masry, Nani alistahili kuwa mshindi?
ndio,
Angalieni hapo, nitakuonyesheni. Sasa kama tulivyosema, herufi ya mwanzo ndio herufi bora kuliko herufi zote. Sasa mechi ya jana Simba S, au si bwana? Simba S, S namba yake ni 19. Bwana, namba yake ni 19, sawa? Tunaelewana?
Sawa,
Al Masry A namba yake ni 1, A B, sawa bwana? A namba yake ni 1.
ni moja.
Kivipi hii? Kwa sababu ukihesabu A B C D E F G utakuta S ni herufi ya 19 na A ukisema A maana yake ni 1. Tunaelewana vizuri bwana?
Sawa,
Tunaelewana vizuri. Sasa ili tuangalie sasa nani alistahili kuwa mshindi jana. Kinachoangaliwa ni tarehe ya mchezo. Kinachoangaliwa ni tarehe ya mchezo.
ni tarehe ya mchezo,
Tarehe ya mchezo ndio namba yenye nguvu zaidi katika ushindi. Tarehe ya mchezo ndio inaangaliwa. Mchezo mchezo tarehe ngapi? Jana tarehe 9.
tarehe 9, ndio,
Sio bwana? Unachukua mchezo tarehe
9,
9. Sasa jibu ni dogo tu, au sio bwana?
ndio,
Jibu ni dogo. Nyinyi mnaona wenyewe. Mchezo umechezwa tarehe 9, Al Masry A 1, Simba S 19.
19.
Nani anashinda? Nani anashinda? Anashinda mwenye 9 kwa sababu huyo ana nini? Ana 9.
Ana namba kubwa, ana namba kubwa,
Umeona bwana? Ana namba kubwa. Unaona hii 9 na hii 9 anashinda. Tunaona vizuri bwana?
ndio,
Na hii 9 yenyewe maana yake hii 9. Hii 9 maana yake ni mabadiliko. 9 maana yake ni mabadiliko.
ni mabadiliko,
Rangi yake pinki. Siku yake ya bahati Alhamisi. Kwa maana mchezo umechezwa Alhamisi, yaani umechezwa leo hii.
ndio,
Simba angeshinda hapa goli 9 au goli 3. Lakini kwa sababu umechezwa Jumatano na yeye anataka kushinda. Kama unaona kama amefaulu. Unaona vizuri bwana? Al Masry na yeye amaja amekosa.
amekosa, ndio,
Unaona vizuri? Kwa hiyo ukitaka kutabiri, angalia hivyo. Tarehe ya mchezo ndio yenye nguvu. Na herufi ya kwanza ya timu ndio ambayo ina nguvu zaidi. Nitakupa mfano mwingine. Nitakupa mfano mwingine mdogo tu hapa. Simba na Yanga au Yanga na Simba, Mchezo umechezwa tarehe ngapi? Tarehe 5, au sio bwana?
ndio,
Mchezo umechezwa tarehe 5, unachukua hapo unafanya Simba 19, au sio bwana? Yanga Y, 25. Ukihesabu A B C, Yanga anakuta ngapi? 25.
25, 5,
Mchezo umechezwa tarehe ngapi? Tarehe 5, unaona kama tarehe 5. Basi unaangalia tu pale nani anashinda, unajua mwenyewe moja kwa moja anaoshinda ni nani. Kwa sababu huyu 19, huyu 25. Si unaona huyu ana 5, huyu ana 5, nani anashinda? Anashinda nani? Anashinda Yanga.
Yanga mwenye
Ndio Yanga anashinda goli 5. Unaona bwana? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni tarehe 5 na hii 5 siku yake ni Jumapili, Siku yake ni Jumapili, rangi yake ni gold. Unaelewa vizuri bwana?
ndio,
Kwa hiyo mshindi nani? Mshindi unapata mshindi ni Yanga. Kwa mkitaka kutabiri mnafanya hivyo. Mkitaka kutabiri mnafanya hivyo, mtajua kila kitu moja kwa moja, nani mshindi, nani atashinda, nani atashinda, moja kwa moja vinaonekana viko wazi tu. Umeona? Kwa hiyo mkitaka kutabiri herufi za kwanza Ndio bora kabisa kuliko kitu chochote kile katika kutabiri. Na tarehe ya mchezo ndio kitu bora kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo mkitaka kutabiri, fanyeni hivyo, mtapata matokeo yenu wenyewe, mtajua kabisa mshindi ni nani. Mtajua kabisa mshindi ni nani. Twende mechi nyingine, Simba na Al Ahly, mchezo wa ngapi? Tarehe 2, au sio bwana?
Ndio.
Simba S 19. Al Ahly A 1, au sio bwana? Mchezo wacheza tarehe 2, si ndio bwana?
Ndio.
Unaona hapa 19 huyu moja na hii mbili. Unaona hii 19 iko mbali na hii mbili. Ukitoka moja unakuja nini?
Mbili.
Unakuja mbili. Unaona yuko karibu, ndio maana akashinda. Tunaona vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mkitaka kutabiri fanyeni hivyo. Mtafanikiwa katika maisha yenu na kila kitu kitakwenda vizuri kabisa, wala hamna nini? Hamna shida. Angalia tarehe ya mchezo, au sio bwana?
Sawa.
Alafu angalia na herufi ya kwanza ya timu, utafanikiwa kabisa. Kwenye swali anaweza kuliona.
Asante ndugu mtabiri mkuu, kwa majina naitwa Mzee Kuduga, ni hapa Pahale.
Ndio bwana. Ndio.
Nilikuwa nauliza kwamba katika umesema namba kubwa ndio inaweza kufanikiwa. Kwa mfano hapo kwenye 19 ikicheza na wenye 25 anaoshinda ni mwenye 25. Ina maana namba kubwa ndio inaweza kufanikiwa. Inaweza kufanikiwa kivipi? Labda yaani sijaelewa.
Sio namba kubwa.
Ni namba kubwa au ni
Sio namba kubwa. Tarehe ya mchezo ndio ambayo inafanikisha.
tarehe ya mchezo inafanikisha
Na sio tarehe ya mchezo, tarehe ya kitu chochote kile ndio tarehe ambayo inafanya inafanikisha nini?
kitu?
Inafanikisha jambo na hakuna kitu kingine. Ndio maana nakwambia hivi, unahesabu alfabeti A B C D E F G, alafu utakuta hiyo herufi ni ya ngapi? Chukua hiyo herufi yako, chukua na mpinzani wako, herufi yake ya kwanza ni ya ngapi? Linganisha na tarehe. Atakayefanana na tarehe ya mchezo, huyo ndio kashinda. Atakayefanana na tarehe ya mchezo, huyo ndio maana nakupa mfano kwa mchezo umechezwa tarehe 9, au sio bwana?
Sawa.
Si unaona? Tarehe 9. Si ndio mchezo umechezwa?
Ndio.
Simba ukihesabu A B C D utakuta Simba ni 19 S. Umeona?
S 19.
S 19. Si umeona?
Sawa.
Si ndio bwana?
Sawa.
S ngapi? 19. Si ndio bwana?
19. Ndio.
Al Masry A, si ndio bwana?
Ndio.
A hii. Unaona bwana? Moja, kisa A maana yake moja, si ndio bwana?
Ndio.
Sasa unalinganisha namba ya yule mhusika na tarehe ya mchezo. Nani kafanana na tarehe ya mchezo?
Na mwenzake
Aliyofanana na tarehe ya mchezo ndio kashinda. Ndio maana nakwambia, si unaona Simba 19 na mchezo tarehe ngapi?
9.
Naye anashinda. Anashinda Simba kwa sababu ni tarehe yake ipo pale, namba yake inafanana.
Mwenye 9 inafanana, inaendana na hiyo namba yake
Kwa sababu huyu ahadi mbili moja haifanani na huyu.
na huyu 9.
Unaona namba hii nayo iko hapa. Hii inashinda. Kwa hiyo ndio maana Simba anashinda. Unaona vizuri bwana?
Sawa. Kwa hiyo alikuwa ana nguvu mkubwa kabisa wa kushinda kulingana na namba yake.
Ilikuwa ni lazima ashinde kwa sababu namba ni yake. Sio tunaelewana.
Sawa, hapo nimekuelewa.
Sema kuna vitu zako inabidi ujiongezee. Kwa mfano hii siku yake ni Alhamisi, ndio kwambia. Ina maana Simba anacheza mchezo wa Alhamisi, angeshinda goli 9 au goli 3. Tunaona vizuri Musa.
Hapo nimekuelewa mtabiri.
Kama ingekuwa ni Alhamisi, ingekuwa Alhamisi na Alhamisi, hii angeshinda. Na ndio maana nikakupa mfano hivi kwamba mechi ya Simba na Yanga, sio?
Ndio.
Mechi ya Simba na Yanga imechezwa mechi tarehe ngapi? Imechezwa mechi tarehe 5. Umeona bwana? Tarehe 5. Si ndio?
Ndio.
Yanga Y 25. Si ndio bwana?
Ndio.
Simba S 19. Unaona bwana?
Ndio.
Si umeona?
Ndio.
25 19 mchezo tarehe 5. Nani mwenye 5? Unaangalia hivyo.
Yanga
Yanga anashinda. Na Yanga ndio maana akashinda goli 5. Akashinda goli 5 kwa sababu gani? Kwa sababu mechi ilichezwa tarehe 5 na siku ile ilikuwa ni Jumapili, ndio maana akashinda goli 5.
amekwenda siku ya namba yake.
Tunaelewana bwana?
Hapo nimekuelewa
Kwa hiyo ni vitu kama viko wazi, unaweza ukajifunza tu moja kwa moja.
moja kwa moja. Sawa.
Na ukakubali hakuna nini.
Hapo nimekuelewa vizuri. Swali jingine sasa, katika utabiri wako wa mwendelezo nimeona kulikuwa kuna nani, kuna michezo kwa mfano hiyo hapo umetabiri tu ni Simba na Yanga.
Ndio.
Ina maana hakuna mechi nyingine unaweza kutabiria za nje, kwa sababu hapa tunachanganyika sasa hivi na nje na ndani.
Mimi sitabiri. Mimi nakufundisheni nyinyi kutabiri.
Tutabiri sisi.
Mimi sitabiri, sitoi matabiri.
Aha. Aha.
Nakufundisheni mkitaka kutabiri mnafanya hivi.
Aha. Ili watu watabiri.
Ili kama mnatabiri tabiri mimi. Mimi nakufundisheni jinsi ya kufanya utabiri.
Basi sawa. Mimi
Nikakwambia hivi, Simba S unachukua namba yake 19. Ndio bwana.
ndio.
Al Ahly A Nikakwambia ni moja, si ndio bwana?
Ni moja.
Mchezo umechezwa tarehe 9. S 19, A 1. Tarehe ya mchezo 9. Umeona hii 9 9 zinafanana, anashinda huyo.
Zinafanana
Tunaona vizuri bwana.
Sawa.
Anashinda kwa sababu tarehe ya mchezo ndio anaye yeye.
Kwa hiyo unaweza kuniambia ambaye ana tarehe ya mchezo na namba yake, basi yeye ana nguvu kubwa ya kushinda.
Ndio mshindi. Ndio mshindi. Sema sasa tunabidi kufuata ile namba ambayo inataka, kwa sababu hii 9 ni mabadiliko.
Sawa.
Na ndio maana unaona Simba akaenda kule akafunga.
Akashinda.
Alipokuja huku akashinda kwa sababu ya mabadiliko.
Basi asante mtabiri mkuu, nilikuwa nataka nijue hapo tu.
Yuto tunaona mwenye swali mwingine, kama kuna mtu mwenye swali kufafanulia, hamna swali. Kwa hiyo fanyeni hivyo. Una swali? Mwenye swali hamna. Haya, uliza. Uliza swali. Uliza swali.
Kwa jina naitwa Mwandemwa.
Ndio.
Mimi nilikuwa nauliza jambo moja.
Ndio.
Sawa. Umesema kwamba kabla ya mechi kuchezwa lazima kwamba tuangalie namba, si ndivyo? Kwa hiyo tuangalie namba na baada ya kuangalia namba tuangalie ule muda ambao au ile tarehe ambao mechi ambayo inaweza ikachezwa, alafu mwisho wa siku ndio tujumlishe, si ndio hivyo? Kwa hiyo ina maana kwa mfano labda ukiwa unatazama namba, mwisho wa siku zile namba zikawa zina utofauti fulani, je, unaweza ukapata jibu ambalo unalihitaji?
Jibu unapata, lakini ni hesabu ndefu. Mimi nimekwambia hesabu rahisi.
Mm.
Kwamba hivi, angalia, kwa sababu cha msingi ni tarehe ya mchezo.
Mm. Ndio.
Ukitaka kutabiri, angalieni tarehe ya mchezo ndio msingi mkubwa.
Mm. Ndio.
Tarehe ndio jaji.
Ndio.
Umeona? Kila kitu kina kanuni zake.
Ndio.
Kanuni ni tarehe ya mchezo.
Ndio.
Tunaelewa mchezo?
Ndio.
Tarehe ya mchezo ndio maana nikakupa mfano.
Ndio.
Tarehe ya mpira umechezwa tarehe 9.
Ndio.
Nisikilizeni vizuri.
Ndio.
Tarehe 9. Si ndio?
Ndio.
Kwa sababu huu ndio msingi.
Ndio. Huu ndo msingi.
Sasa unaangalia herufi ya kwanza ya kila timu.
Ndio.
Sawa bwana?
Ndio.
Unaangalia herufi ya kwanza ya kila timu.
Ya kila timu.
Ukihesabu A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, C, S utakuta ni 19.
Ndio.
Sawa bwana? S, M, S unakuta 19.
Mm. Na tisa.
Umeona bwana?
Ndio.
A, Al Ahly, A, Al Masry, A.
Mm.
Hivi, unaona bwana?
Ndio.
Moja. Au sio bwana?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo cha kuangalia wewe unaangalia zile herufi za kwanza zinasemaje na tarehe ya mchezo, umemaliza.
Ndio. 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 Ah.
Ukikuta tarehe ya mchezo
Ndio. Mm. Ndio.
inafanana na namba ya hiyo timu, huyo mtu ndio kashinda.
Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa mfano kuona tarehe 9, si ndio bwana?
Ndio. Mm.
Mchezo umechezwa tarehe 9 na Simba umeona namba yake ni 19.
Ndio. Mm.
Anashinda kwa sababu gani? Kwa sababu 9 tayari anayo.
Ndio.
Al Masry hawezi kushinda kwa sababu ashindi kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana namba moja.
Ndio.
Kama hapa ingekuwa hivi, ingekuwa ni moja.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa ni moja, si ndio?
Ndio.
Huyo anashinda kwa sababu alikuwa tayari naye.
Ingekuwa ni moja huyo angeshinda, eh? Ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo angalia mfanano.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Unaangalia kwa mfanano. Kwa hiyo mchezo tarehe 9 Simba anashinda.
Ndio. Ndio.
Na nikakupa mfano hivi, mchezo wa Simba na Yanga.
Mm.
Yanga Y hivi 25.
Ndio.
Unaona bwana?
Mm.
Simba S 19.
Ndio.
Unaona bwana?
Ndio.
Mchezo unachezwa tarehe 5.
Ndio.
Tarehe mchezo ndio mfunguzi.
Ndio. Mm.
Sawa bwana?
Ndio.
Tarehe 5. Umeona?
Ndio.
Angalia 25 na 19 tarehe 5. Umeona hii 5 iko anashinda.
Ah, anashinda.
Anashinda kwa sababu namba ile ya mchezo unayo.
Ndio, ndio.
Na ndio maana utaona hata Yanga anashinda goli 5, anashinda goli 5 kwa sababu gani?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mchezo umechezwa tarehe 5.
Ndio.
Alafu ukachezwa pia siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili.
Hii 5 siku yake ni Jumapili.
Ndio. Tano siku yake Jumapili.
Jumapili rangi yake gold.
Rangi yake ni gold.
Unaona bwana?
Ndio.
Rangi yake nini?
Gold.
Ni gold. Kwa hiyo Yanga alishinda goli 5 bila wasiwasi. Na hata hii 9 unaona 9 hii.
Mm mm.
Kama ingekuwa huu mchezo umechezwa Alhamisi, Simba atashinda goli 9 au ameshinda goli 5.
Mm. Ndio. Ndio.
Unaelewa vizuri bwana?
Ndio.
Lakini kwa sababu ni Jumatano sio siku ya hii.
Ndio.
Huyu anashinda kwa sababu ana namba hizi, lakini hii siku sio ya kwake, ndio maana alipata zile goli ambazo ni kamili.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo nikakupa mfano hapa.
Ndio. Ndio.
Na nikakupa mfano wa Al Masry na Simba, nikakupa mambo mengi. Kwa hiyo kama kuna swali unaweza kuelewa, kama hujaelewa unaweza kuelewa.
Hapo mtabiri mkuu, mimi nimeshakuelewa. Labda tu nimkaribishe ndugu yangu ana swali hapa.
Haya, uliza bwana, nakusikiliza.
Nashukuru sana bwana mtabiri.
Taja jina lako.
Kwa jina naitwa Muhammad bin Abdalla.
Ndio bwana.
Mimi swali langu lilikuwa ni moja tu.
Ndio.
Katika utabiri huu kama unavyosema kila kitu kina kanuni zake na taratibu. Je, katika nilikuwa nataka nijue, je, kuna muda maalum wa kuangalia matabiri haya ambayo yanaeleza utabiri huu, kama kuna muda fulani ndo uangalize, yani muda fulani ukifika ndio utakuwa ufanye hivi, muda ukipita utakuwa usiangalie, ila muda huu, yani nilikuwa nataka nijue utaratibu wa kuangalia katika muda. Je, una muda wake fulani au la?
Muda.
Eh, ndio.
Muda upo. Muda ni siku tu na saa, au sio bwana? Muda si bora kuuliza muda ni
Muda ni saa za kuangalia.
sasa saa yote ile.
Saa za kuangalia. Hauna saa? Sawa sawa.
Saa ukishajua tu mechi itachezwa lini, umeona?
Sawa sawa.
Jua mechi itachezwa siku fulani. Basi wewe linganisha pale. Hata hapo unajua mshindi nani. Wewe mwenyewe unajua mshindi ni nani.
Hapo sawa.
Kwa hiyo fanya nini? Mtafanikiwa.
Hapo sawa.
Mtafanikiwa. Hakuna muda. Wewe ukisikia tarehe fulani itachezwa mechi, chukua herufi ya hiyo jina la kwanza na herufi ya timu nyingine na herufi ya kwanza, linganisha pale na tarehe, unapata jibu mshindi anakuwa nani.
Hapo sawa.
Sawa bwana?
Hapo sawa.
Haina muda.
Sawa, shukran, shukran.
Umeelewa vizuri bwana? Haina muda.
Shukran.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Shemaonge.
Ndio bwana Shemaonge.
Nimeona nimefuatilia katika utabiri wako hapo, unasema unatuelekeza kwamba tukitaka tutabiri tuweze kupata na sisi mafanikio, tuweze kuwa tunatabiri kwa wakati huo. Sasa mimi nataka niulize katika hayo matabiri yetu tunayokwenda kuyatabiri, ina maana tunaenda pia kutabiri kwa majina sisi wenyewe kwa majina, kwa kuna majina ya kutabiri au tunatabiri tu kupitia hizo namba ulizoandika hapo?
Shemaonge, tabiri kupitia namba.
Sawa, hizo ambazo umeandika hapo.
Hesabu A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, hivyo hivyo. Zile alfabeti zimepangwa pale kwa namba.
Sawa, sawa, sawa.
A moja, B mbili, C tatu. Hesabu hivyo hivyo. Chukua pale, linganisha na tarehe ya mchezo na mpinzani wako, basi utajua utashinda au ushindi, na kama utashindwa ufanye nini ushinde, na ndio uchawi unatokea hapa.
Kwa hiyo ina maana hata watu wanavyocheza inakuwa sio uchawi ile.
Kwa mfano,
Inakuwa hamna, ni uchawi, ni kwamba ni kulingana na namba zao ndio zinazosababisha washinde.
uchawi upo kwenye michezo kama nilivyozungumza sasa.
Sawa.
Uchawi upo, lakini lazima ujue. Nitakuonyesha uchawi uliofanyika hapa. Subiri nikuonyeshe uchawi hapa. Subiri kwanza.
Maana tutambue vizuri bwana, tutambuane vizuri ili.
Ngoja nikuonyeshe uchawi. Sikiliza, mechi ya Simba na Yanga, au sio bwana? Imechezwa tarehe 19. Unaona bwana? Nataka nikuelezee kama uchawi upo kwenye mchezo, na lazima ujue mwenzako anafanyaje na wewe unalipiza.
Sawa.
Tarehe 19. Simba S 19. Unaona bwana? Yanga Y 25. Unaona?
Sawa.
Unaona?
Sawa.
Nani anashinda?
25.
Huyu 19 na huyu 25.
25.
Mchezo anashinda nani?
Mwenye Simba mwenye 19.
Anashinda Simba. Anashinda nani?
Simba.
Anashinda Simba. Sasa jiulize, kwa nini Simba alifungwa?
Ndio sijajua hapo, ndio maana
Hamjui sisi. Sasa uchawi uko hapa. Unaona? Hapa ndio kuna uchawi ambao watu wanafanya machawi na wanafanikiwa.
yani kufanya sasa
Na angalia hata Simba yeye goli, Yanga hajafunga goli. Yanga hajafanyaje? Hata goli alijifunga Simba mwenyewe.
hajafunga goli.
Yaani hata goli la Yanga alijifunga Simba mwenyewe.
Alifunga.
Yaani Simba alijifunga. Kwa hiyo hapa Yanga hawezi kushinda.
Sawa.
Hawezi kushinda kwa sababu gani? Hawezi kushinda kwa sababu hafanani na hii.
Sawa. Namba ni
Namba ni ya huyu. Kwa hiyo ili sasa nyinyi mshinde, ndio kuna vitu mnafanya hawa wanajifunga wenyewe.
wenye namba yao.
Unaona vizuri? Hawezi kufunga goli.
Sawa.
Hawezi kufunga goli. Na ndio maana unaona hata goli Simba alijifunga. Kwa sababu Simba ndio alistahili yeye ashinde.
Ashinde.
Unaona vizuri?
Hapo nimekuelewa vizuri mtabiri.
Unaona?
Hapo nimekuelewa vizuri Shema.
Kwa hiyo ndio kitu mnafanya sasa. Mnafanya yule mtu anafanya nini, hawezi kufunga. Hata iweje, hakufungi.
Kwa hiyo lazima mwafanyie mageuzi kidogo.
Kwa hiyo unafanya mageuzi, mtu anakuwa anajifunga yeye. Wewe huwezi kufunga, lakini mtu anajifunga mwenyewe. Kwa hiyo mimi ndio kwamba machawi ndio yanafanyika hapa.
Sawa, mimi sawa, sawa.
Unaona bwana? Lakini angalia tarehe ya mchezo ndio suluhisho kubwa, ndio suluhisho kubwa la mafanikio ya mtu yoyote na kitu chochote kile.
Sawa.
Kwa hiyo machawi unaweza, kwa hiyo ukishaona una namba basi kuna kitu unataka kufanya na wewe ili uthibitishe ushindi wako. La sivyo wale hawataweza kukufunga, lakini wewe unajifunga.
Sawa.
Unaelewa vizuri bwana?
Sawa, sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana nimekueleza na nimetoa matangazo yangu mengi katika chaneli yetu na mtabiri mkuu Afrika pale.
Nimekuelewa? Sawa.
Ndio kwambieni mtaona maajabu katika mchezo.
Na mtaona timu ndogo ndogo zitakuwa kubwa kabisa safari hii.
Kubwa.
Umeona?
Sawa. Tumeona kweli.
Zitakuwa kubwa. Na mtaona hata huko Ulaya mmeona mbalimbali huko zinapata ushindi, kuna wale vidogo kabisa.
Ni kweli kweli tumeona. Tumeona
Na hata kule Ulaya timu ambayo haitatarajiwa ndio itachukua kombe, na timu ile ambayo ilikuwa haijawahi kuchukua kombe ndio ina nguvu ya kuchukua kombe.
ya kuchukua kombe msimu huu.
Tunaona vizuri bwana. Msimu huu timu kubwa kubwa zinaanguka.
Sawa.
Kwa hiyo ndio maana nikakutolea matabiri pale, lakini ukitaka kujua utabiri fanyeni hivyo nilivyofanya.
Asante sana.
Chukueni herufi ya kwanza na herufi ya kwanza ya mpinzani, linganisheni, fananisheni na tarehe ya mchezo, ushindi unapatikana, hamna shida yote na hakuna tatizo lolote. Tunaona vizuri bwana.
Asante sana bana. Bana mimi ni Shemaonge kama nilivyokutambulisha toka awali, nilikuwa nataka kuelewa hivyo tu. Asante sana.
Asante. Kama kuna swali, kuna mwana swali nyingine au nifunge mada?
Lipo mtabiri.
Ndio.
Mimi kwa jina naitwa Hamadi Juma. Mimi nimekuelewa vizuri bwana mtabiri, ila katika utabiri wako ambao umetabiri hapo, asilimia nyingi umeweza katika kushinda, kushinda, kushinda.
Ndio bwana.
Sasa nilikuwa nataka nifahamu kitu kimoja. Katika kushinda hapo nimekuelewa jinsi ya kuchukua herufi na kufanya hivi. Je, mfano katika watu wakataka kutoa draw, nitajuaje swala hili? Maana hujalielezea kikweli.
Draw ni namba yenyewe inajieleza.
Eh,
Draw ni namba yenye mfano. Draw ni namba zenyewe ndio zinajieleza.
ndio,
Draw ni namba yenyewe ndio zinajieleza. Kwa mfano ni mechi gani kwa mfano? Hebu toa na nini? Kwa mfano tarehe 9, si ndio?
ndio,
Tarehe 9, si ndio bwana?
ndio,
Labda 6 au sio? Si ndio bwana?
ndio,
Na huyu labda B au sio bwana? 2, si ndio bwana?
ndio,
Unaona?
ndio, ndio,
Si ndio? Kwa mfano namba 6, namba B 2, si ndio bwana?
ndio, ndio,
Hapa unapoona hii ni 9.
ndio,
Hii ni 9 na hii ni 2.
ndio,
Unaona? Na hii ni 3.
ndio,
Basi unaangalia nani anagawa. Hapa hamna mwenye namba yake, lakini unaangalia nani anagawanyika.
ndio, ndio,
Nani anagawanyika? Unaangalia hii 3 inagawa 9, si ndio?
ndio, ndio.
Hii 2 haigawi 9. Kwa hiyo hapo hamna ushindi rasmi. Tunasema hamna ushindi, bali mwenye huyu mwenye 3 anaweza kupata ushindi.
Okay.
Ndio.
Lakini rasmi hapo ni sare kwa sababu hamna mwenye namba yake.
Sawa sawa,
Lakini huyu anagawa huyu.
sawa sawa, sawa sawa,
Sawa bwana. Lakini huyu hagawi huyu.
sawa sawa, sawa sawa,
Unaelewa vizuri bwana? Kama hagawi huyu au hafanani na huyu, huyu hawezi kushinda kabisa huyu. Lakini huyu anaweza kushinda au akapata sare. Unaona?
sawa sawa, sawa sawa.
Tunaelewana? Kwa hiyo ukitaka kujua sare ni hivi.
Au nimekuelewa mtabiri?
Ukitaka kujua sare ni hivi. Labda kama kuna swali nyingine unaweza kuniona.
Mimi bwana, nina swali moja, mtabiri mkuu, nimekuelewa zaidi, lakini unajua huu utabiri wako ambao unanionyesha hapa ni utabiri ambao wale yani utakuwa umewapa njia wale watu ambao wanafanya betting mle, sawa. Lakini kuna sehemu moja kidogo inatuchanganya kwamba unaweza ukatueleza vipi, kwa sababu kuna watu ambao kwenye matabiri yao wanaangalia ukubwa wa timu, hawaangalii namba, sawa. Kwa sababu umesema kwamba ukiangalia namba labda ya mchezo na kama ulivyosema mwanzo, lakini kuna watu wengine unaweza ukapiga mahesabu jibu likatoka labda ushindi, lakini zile timu zinaonyesha kabisa kwamba bwana kwamba Yanga na Kagera Sugar, sawa bwana, kwamba Kagera Sugar haiwezi Yanga, sawa. Sasa hapo kidogo inanitatiza kwa sababu kama nilishai kufanyaga matabiri moja kwenye ile timu ya nanilio Nyuki wa Tabora, si ndo alifungaga Yanga tatu sijui. Mimi nilifanya utabiri lakini utabiri wangu pale kama ulinionyesha kwamba Yanga itashinda kwa sababu Yanga si kubwa kutokana na ile timu, lakini pale utabiri wangu ulienda tofauti. Sasa sijaelewa, yaani nacho kimaanisha mimi mtabiri ni kitu kimoja, sawa, kwamba unaweza ukapiga mahesabu jibu likatoka ni sawa, labda utakuwa na ushindi, lakini sasa penginepo ile timu sawa, ile timu inakuwaga labda ni ile timu ambayo inacheza na ile timu inaonyesha kabisa kwamba hii timu haiwezi ikaifunga timu hii si kubwa. Kama jana timu ambayo imecheza na Waarabu na Simba mchezo wa jana, sisi wote tuliamini kwamba Simba wanaweza wakafungwa na wale watu, na mimi nikapiga hesabu zangu. Sasa sijui hapo unatuweka sawa kivipi hapo?
Iko hivi. Mpira kuna mazoezi.
Ndio,
Kuna uzoefu. Au sio bwana?
ndio, ndio,
Katika mpira kuna mazoezi, kuna uzoefu, kuna uchawi, lakini mbali ya vitu vyote kuna kitu kinaitwa bahati.
ndio, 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 bahati.
Na unapofanya matabiri siku zote, tabiri vitu vinavyofanana fanana.
Ndio. Ndio.
Yaani usifanye matabiri sehemu ambapo unajua kabisa kwamba huyu atafungwa. Huo sio utabiri.
Ndio.
Tabiri sehemu ambapo wewe mwenyewe hujajua ushindi uko wapi.
Hujui ushindi uko wapi, ndio.
Sio Yaani usifanye matabiri na kufundisha, msifanye matabiri sehemu ukajua kabisa kwamba Yanga atashinda.
Ndio.
Huo utabiri hamna utabiri.
Ndio. Hamna utabiri.
Utabiri unafanyika sehemu ambapo hata wewe mwenyewe hujui atashinda nani.
Ndio. Haujui atashinda nani.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Utabiri unafanyika kitu sehemu ambapo hata wewe mwenyewe hujui atashinda nani.
Nani?
Kwa hiyo angalia timu zinazowiana.
Ndio.
Angalia timu, usije ukatabiri mechi Yanga na Passport.
Zinazowiana. Ndio.
Umeona? Alafu wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba Yanga atashinda. Sasa unatabiri, pana matabiri gani?
Hapo hakuna matabiri.
Hapo hamna matabiri. Umeona?
Ndio.
Matabiri ni pale ambapo hata wewe mwenyewe unapata shaka.
Ndio.
Umeona? Kwamba mpaka hapa haeleweki anashinda nani.
Ndio.
Basi tabiri, umeona? Kwa mfano mechi ya jana Simba na Al Ahly au na Al Masry au sio bwana?
Ndio. Almasi. Ndio.
Ule ndio unatabiri, au sio bwana?
Ndio.
Unatabiri kwa sababu hujui kwamba watu wana nguvu hapo. Umeona?
Ndio.
Hujui kama huyu Simba anashinda au Al Ahly Al Masry anashinda au la.
Au la.
Basi tabiri sehemu ambapo pana mashaka ndani yake hata wewe. Sasa unatabiri sehemu ambapo una Yanga achana shusha.
Ndio.
Unatabiri sasa. Sana sana kwenye magoli tu yanapungua. Unaona vizuri tu. Umeona vizuri? Ndio maana tabirini sehemu ambapo mnajua kabisa hata wewe mwenyewe hujui atashinda nani.
Ndio. Ndio, nimekuelewa. Ndio.
Hujui atafanya atashinda nani.
Anashinda nani?
Ndio maana ikakubali hata pia angalia ninapotabiri. Natabiri Simba 19, au sio bwana?
Ndio. Ndio.
Najua kabisa kwa sababu Simba na Al Masry ni timu ngumu.
Ndio. Ni timu ngumu.
Mechi ni ngumu, ndio utabiri unaingia ndani yake hapo.
Ndio. Ndio.
Au sio bwana? Na Simba tena Al Masry au sio moja, si ndio bwana?
Ndio.
Mchezo wachezwa tarehe 9.
Ndio.
Ndio tunajua basi kumbe hapa Simba anashinda.
Ndio.
Anashinda kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni tarehe 9 na 9 naye nini? Anayo.
Ndio.
Una Al Masry yeye ana moja moja, sio 9.
Ndio.
Kwa hiyo huyu anashinda.
Huyu atashinda.
Kwa hiyo mechi ilikuwa Simba ashinde. Kwa hiyo ni utabiri.
Ndio.
Ukisikia watu ambao matabiri ni hayo.
Matabiri ni haya.
Sasa matabiri yako ni ushahidi. Sasa ukitabiri yako ni ushahidi. Sasa unatabiri nini? Unatabiri nini?
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo ndio vipi hata tukisema hivi tunatabiri mechi ya Simba na Yanga au Simba?
Ndio.
Tunasema mechi imechezwa tarehe 5, unaona bwana?
Ndio.
Ndio maana nikawaambia Yanga wai 25, si ndio bwana?
Ndio.
Simba S 19, si ndio bwana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo ni kwa sababu hatujui sasa Simba na Yanga nani atashinda, kwa sababu zote zina nguvu, zote zina uwezo, lakini sasa kilichobakia nini?
Ndio.
Ni bahati.
Ndio. Bahati.
Kilichobakia nini?
Hapo tunaangalia bahati.
Tunaangalia bahati ya nani sasa, ndio tunajua sasa. Kumbe Yanga hapa anashinda kwa sababu ana 5.
Ndio.
Tunaelewana bwana?
Ndio.
Tunaelewana.
Ndio.
Kwa hiyo vitu ukitaka kutabiri, tabiri vitu vinavyowiana, usitabiri vitu ambavyo utapata shida kila siku. Tabiri vitu vinavyowiana, au sio bwana?
Uwiano. Kwa hiyo huu utabiri ambao unaosema wewe unaweza ukaenda kidogo tofauti kama ulivyosema kutokana na bahati ya ile timu, kwamba ukatabiri ndio ukajua kabisa hapa ukapata jibu, lakini ndio.
Ukitabiri timu ndogo na timu kubwa, timu ndogo inaweza ikawa inashinda.
Ndio.
Kwa timu ndogo inaweza ikawa inashinda, au sio bwana?
Ikashinda. Ndio.
Lakini kushinda kwake unaweza kutoa matokeo kutoka sare, kwanza kutoka matokeo ya kubwa moja, unaelewa vizuri bwana?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu yale magoli yale hayastahili kufungwa, haiwezi kufungwa, unaelewa vizuri bwana?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutabiri, angalia timu ambazo zinawiana, hapo hata wewe mwenyewe hujui nani anashinda, lakini usitabiri kusema kwamba fulani atashinda.
Ndio, ndio.
Sasa atashinda kati na namba yeye kapata pesa hapo uwezo. Kwa hiyo angalia vitu vinavyowiana, sawa bwana?
Ndio, ndio.
Mwana swali mwingine au
Ah, kwa hapa mimi sina swali.
Asante mtabiri mkuu, tulikualika hapo ili uweze kutupa utabiri huo ili tuweze kuelewa na watu wengi waweze kuelewa, hata walimwengu wote waweze kuelewa juu ya utabiri wako, maana watu wengi wanakuwa wakibishana kwenye mipira, wanakuwa wanabeti bila kupata mafanikio yoyote. Basi kwa utabiri wako nadhani watu wameelewa na mimi mwenyewe nimeelewa sana.
mtafanikiwa.
Haya, asanteni sana,
Fanyeni hivyo, mtafanikiwa kila siku katika mambo yenu ya kufanikiwa, sawa bwana? Kwa hiyo ukitaka kutabiri mpira fanya hivyo, unapata herufi A B C D E F G H I J K mpaka mwisho.
asante sana, asante sana, asante.
Pata hiyo timu herufi yake ni ngapi?
Sawa
Herufi yake ni moja.
sawa
Huyu ni 27. Unaangalia tarehe ngapi?
sawa
Tarehe 7 kuna 27. Unaona bwana?
sawa sawa sawa, asante sana.
Kwa hiyo vitu kwa hivyo. Vitu Baada ya kusema nasema asante sana na karibuni sana katika chaneli yetu.
Asante mtabiri mkuu.